Na taarifa hiyo itakuwa inakujia baadaye, mtazamaji, lakini kwa sasa tuzamia hili ambapo jamii za wafugaji kutoka kaunti ya Samburu zinalia ama zinakalia kila sababu ya kutabasamu baada ya wakfu wa Smash kuweza kuanza kuwapa mafunzo ya mbinu mbadala ya ukulima. Maelfu ya mifugo walikufa kutokana na kiangazi na ukosefu wa mvua, hali iliyoathiri familia nyingi ambazo hutegemea mifugo kwa uhai wao. Mpango huo unalenga kuwapa afueni wakazi hao.
Hii ya ndani hiyo ndio inawekwa kwa mkate.
Unatoa hii ya nje. Kwa mkate.
Hii ya nje kwa mkate.
The moment ikikuwa saline, kuna crops mingi hazitapenda hiyo mchanga, na pia itaanza kuleta diseases na itaanza kuchoma. Si chumvi mingi inachoma.
Smart Foundation wamekuja kutufunza mambo ya agriculture. Tumejua mengi kuhusu shamba, hata kwa huko nyumbani sisi tumetoka mahali ya ukame, sasa tunaweza enda tufunze hata wazazi na watu wengine wote, na tumefurahia. Karibuni na tunatoa shukrani, asante.
Is by installing the drip irrigation system as a modern farming technology to show on how we can save water and how we can do farming in the arid and semi-arid areas. So as you can see, I can say it's a success, but we'll confirm the success once we harvest these cabbages and these Chinese cabbages. So as the Smash Foundation today, we are here to do a training for the youth group and the 4K Club.
To talk about Smash Foundation and the demo farm at the school, this is have brought a great change and a benefit to the school. It is going to change the livelihood of the community around, and it is also going to benefit the students of the school. This has just come to us on a dire need. The school have been undergoing challenges in acquiring vegetables for our students who are boarders, na sasa tunaona tumepata matumaini.
Siku moja baada ya naibu rais Rigathi Gachagua kufanya mkutano na